Mwanzoni mwa mwaka 2024, serikali ilikamilisha kutekeleza mradi wa maji katika kijiji cha Nyanguge, mradi ambao umegharimu zaidi ya milioni 300. Mradi huo unafanya kazi mpaka sasa, lakini wananchi wa kijiji hicho ambao hawajaunganishiwa na huduma ya maji majumbani wanalalamikia vituo vya kuchotea maji vilivyopo kijijini hapo kufungwa takriban miezi 6 sasa.
Wametujengea DP lakini DP hazifanyi kazi. Kwenye kijiji cha Nyanguge DP ziko 9. Kwenye kitongoji cha Madukani DP ziko 4. DP hizi hazitoi maji, zina muda mrefu zaidi ya miezi hata 6 hazitoi maji.
Walitudanganya tu wakati yanaanza, tukawa tunachota tunachota bure tena. Baada ya kuanza kulipia maji yakawa shida sasa, shida, wala hayatoki wala hayafunguliwi. Mpaka sasa tunatumia maji tu ya kuchimba tu.
Sehemu ambapo DP zipo maji hayatoki, yana siku nyingi, miezi kama 6 hivi na kuendelea. So hizo sasa DP hazifanyi kazi make maji hayatoki muda mrefu.
Haufanyi kazi kwa sababu maji yameletwa zamani, lakini yanakata kwa muda mrefu. Yana muda wa miezi hata 6 hivi hayapo maji.
Hawajui nini sababu ambazo zimefanya vituo hivyo kufungwa kwa muda mrefu, na wanalazimika kutumia maji ya bwawani ambayo sio safi na salama.
Sijui tuseme ni Mungu tu ndio anayetulinda, kwa sababu tunatumia maji ya lamboni ambayo hatuna vipimo, labda kwamba tuseme kwamba waga sijui tunayapima au tunayawekea hii dawa ya water guard, hamna. Sana sana ni kumuomba Mungu tu.
Maji hayo ni hatari sana kwa afya ya mwanadamu kwa sababu yana athari kubwa, yanaleta magonjwa kama vile kuhara, yani aina ya kipindupindu.
Wasimamizi wa mradi huu ambao ni chombo cha watumia huduma ya maji ngazi ya jamii wanasema tatizo lipo kwa wananchi wenyewe, hawataki kupewa kazi ya kusimamia vituo hivyo.
Sio kwamba DP hazitoi maji, DP zinatoa maji, isipokuwa ule usimamizi. Na tuna maana malipo ya mfanyakazi ndani ya makusanyo tunalipa asilimia 20. Kwa hiyo kama mtu amekusanya laki kwa mwezi, lazima alipe shilingi 20,000, yale ma asilimia 20. Sasa changamoto inayotokea, mtu anaona kwamba posho inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto, mtu anafanya mwezi mmoja afu baadaye anakuja kuangalia hela haitoshi, anaacha. Lakini nilipojaribu kuongea na jamii wakasema kwamba fedha mnayotulipa ni ndogo, hatuwezi tukafanyaje tukahimili hata kuacha shughuli zetu mpaka mfanyeje mtuongeze. Katika changamoto hiyo tumeshashirikisha baadhi ya taasisi ikiwemo serikali ya nini ya kijiji kwa ajili ya nini ya ufumbuzi wao wasimamizi. Lakini wasimamizi hatujapata mpaka leo kulingana na changamoto ya malipo kwamba inaonekana kwamba ni fedha kidogo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa 2 na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.